Misa takatifu ambapo Yesu anatupatia mfano wa utumishi. Anahimiza kwamba mwenye anapenda kuchukua cheo fulani iwe ni cheo ya kutumikia wengine. Na basi pamoja na nia zetu katika ibada hii, misa hii imeombwa na Catherine Gitau akishukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Isaac ambaye wakati huu sasa amefikisha miaka 4, ili Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kumpatia afya njema, na naomba ya kwamba Mungu azidi kusaidia wale ambao hawana mapato waweze kupata mapato. Alafu tunajiunga na jumuiya Mtakatifu Victor wakishukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na zawadi ya afya. Wanaomba ya kwamba tushirikiane nao tukiwaombea wote ambao ni watahiniwa wa KCSE wa mwaka huu, na kwa njia ya kipekee wanawaombea Richard, Sylvia na Linet. Na pia wanaomba ya kwamba Mungu awajalie wanayuthi wetu wale ambao hawana mapato na kazi, Mungu kwa upendo wake aweze kuwaonekania. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tustahilishwe kumtolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Utuwezeshe kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu. Utuwezeshe kuwatumikia wengine, sababu kutumikia wengine ni kukutumikia wewe mwenyewe, hasa kuwatumikia wanyonge, yatima na wasiojiweza. Na tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana ametaka kumponda mtumishi wake kwa mateso, amemhuzunisha. Amefanya maisha yake kuwa sadaka ya malipo ya dhambi. Naye ataona uzao wake, atazidisha siku zake. Nayo mapenzi ya Bwana yatatimia kwa mikono yake. Kwa ajili ya mateso aliyoyavumilia, yeye ataona mwangaza, atajaliwa mema. Kwa maarifa yake, mtumishi wangu mwema atatakasa watu wengi, yeye atajitwika maovu yao. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Fadhili zako zikae nasi, E Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Fadhili zako zikae nasi, E Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Fadhili zako zikae nasi, E
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Wakati ule Yakobo na Yohane wana wawili wa Zebedayo walimwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie tutakachokuomba. Akawajibu, mwataka niwafanyie nini? Nao wakamjibu, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnachoomba. Mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi, au kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi? Wakamwambia, twataka, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe nitakachonywea mimi nitakinywea, na ubatizo nitakaobatizwa mimi nitabatizwa pia. Lakini kuketi watu kuume na kushoto kwangu si katika mamlaka yangu, bali watapewa waliojaliwa. Wale 10 wengine waliposikia hayo, walianza kuona chuki juu ya Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa waonekanao kuwa watawala wa mataifa utawala kwa nguvu raia wao, na mashetani wao awatumikisha. Lakini kwenu isiwe hivyo, bali apendaye kuwa mkubwa wenu awe mtumishi wenu, na apendaye kuwa wa kwanza wenu awe mtumishi wa wote. Kwa maana Mwana wa Mtu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa maisha yake kuwafidia wengi. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kuna kipaji Mungu amempatia kila mwanadamu. Kuna uwezo Mungu amempea mwanadamu. Hatujui kama uwezo huo uko na wanyama, lakini mwanadamu ako na huo uwezo. Uwezo wa kuongea yale ambayo yako ndani ya roho yake. Uwezo wa kuomba kile ambacho mwanadamu anaona kinafaa. Uwezo wa kuitisha na kupokea. Ni maisha ya kila kiumbe, kila mwanadamu. Siku ya leo tunawapata wafuasi wawili wa Yesu Kristo. Walisahau ya kwamba Yesu aliwateua wakiwa 12. Wako na aina moja ama nyingine ya ubinafsi. Wanachukua Yesu kando, kuongea na Yesu kisiri ili wengine wasisikie. Lakini walisahau ya kwamba hata miti, matawi ya miti yako na masikio. Hakuna chochote ambacho kinasemwa kwa siri ambacho hasikiki.
Kwa njia moja ama njia nyingine, kupitia kwa wale ambao wanasikia ama kupitia kwa wengine. Wanamchukua Yesu wawili tu, na ni sababu moja iliwafanya wafanye hayo. Tunakumbuka hawa Yakobo na Yohane na Petro walichukuliwa na Yesu wakapelekwa mlimani wakati wa transfiguration. Vile waliona utukufu wa Mungu, ufalme wa Mungu, mambo mema sana huko mlimani, wanafikiria kwamba wao ni wazuri kuliko wale wengine. Lakini kumbuka leo hatu Petro atajwi hapa. Wanaotajwa ni Yohane na Yakobo. Wanachukua Yesu kando na wanamwamrisha Yesu amri. Mwalimu, tunataka utufanyie chochote ambacho tutakuomba utufanyie, upende usipende. Twataka wakati ukifika, mmoja wetu akae mkono wa kuume na mkono wa kushoto katika utukufu wako. Ubinafsi. Na wakasahau ya kwamba wakiwa 12 walikuwa ni kama ndugu, wanafanya kitu kwa umoja, wanatembea pamoja, wanafunzwa pamoja na Yesu. Na Yesu ameongea sana juu ya kuwa wasiwe watu ambao wako na ubinafsi. Wakasahau hayo. Labda shetani alikuwa amewaingia kiasi fulani, sababu mwenye ako na ubinafsi, kuna kanguvu fulani, nguvu ambayo sio ya Mungu inaingia mwanadamu, pia anakuwa na ubinafsi, hataki wengine wafaidike akifaidika. Twataka ndugu zangu, hata sisi pia, mfano hawa wawili, tunapoomba mara nyingi tunaomba kwa sababu ya nia yangu, ya familia yangu, ya watoto wangu, hiki na kile ambacho ni katika familia. Tunasahau ya kwamba kile ambacho tunachoomba kwa Mungu hata wengine wanahitaji. It was on Friday, nilienda hospitalini kuangalia mgonjwa padri mwingine wa Meru. That priest has been enjoying very good health. Katika miaka yake yote hajawahi kwenda hospitali. That is why in life, in sickness, we must always give praise to God. In everything, the Bible says, give praise, give honor, give praise and thanksgiving to God in everything. Huyo padri saizi ako Nairobi Hospital, Intensive Care Unit, ako pale, hawezi akaongea, lakini anafanya ishara kidogo kidogo. Nilipoingia pale, na sababu ya kuingia pale ilisemekana natakikana apewe damu na apewe kitu ingine ile ya mifupa pale, sababu ako na kansa ya mifupa. Nilipoenda pale, daktari akaniambia, Father ako kwa ile nyumba na anataka damu. Umekuja kutoa damu? Nikasema ndio. Akaniuliza, uko na miaka mingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Mnajua miaka yangu mimi? Ukiniangalia hivi, mimi ni mtu wa miaka 20.
And Father, make it a habit. Every year you come with your students, watoe damu, sababu kuna watu wengi sana wanakuja hapa na wanakosa watu wa kuwatolea damu. That is the message. Because my priest is sick doesn't mean those others are not sick who need blood. And I think I was touched by that statement from the doctor. Ya kwamba ukikuja kutoa damu sio sababu uko na mgonjwa hapa, ni sababu ya wagonjwa ambao wako hospitali. Kuonyesha kwamba tusiwe na ubinafsi, tunaenda kusaidia wakati kuna uhitaji wa mmoja wetu anahitaji. Leo asubuhi wote labda tuliomba kabla ya kuamka. Jaribu kupima maombi yako ilikuwa ya aina gani. Labda ulijiombea tu sababu hauna kazi, na ukasahau ya kwamba kuna wengine kama wewe hawana kazi, na ulisahau kuwakumbuka kuambia Mungu, Mungu tafadhali, ikiwa ni mapenzi yako nipate kazi, na wale wengine ambao wanatafuta kazi wajalie hiyo neema ya kazi. Labda uko na mtoto ama mama ama baba yako ama mama yako mgonjwa. Kuna mama wengine wa rika ya mama yako wagonjwa. Ukiombea mama yako, kumbuka kuombea hata wale ambao ni wamama ambao ni wagonjwa. That is the message of today. Let us not be self-centered. Oh Mungu nisaidie tafadhali nipate mtu wa kunioa, mtu wa. You are not alone, my friend. Hauko peke yako. Kuna wengine wametafuta, wametafuta. Ambia Mungu, ikiwa ni kwa mapenzi yako nipate mchumba, jalia wale wengine ambao ni kama mimi. You become open. We become open in our prayers. No wonder the prayer of our Father does not say, nipatie leo chakula ya kila siku, nipatie. Inasema utupe leo mkate wa kila, utupe leo, si unipe leo mimi, ni sisi sote, sababu Baba ni Baba wa kila mmoja wetu. Anaambia Yesu, tunataka tupatie nafasi kuketi kiti upande wa kushoto, James upande wa kulia, ama John, James ama John. Walisahau ya kwamba wale wanafunzi wengine wangehitaji viti pia. Ndio tunaambiwa waliposikia ya kwamba hawa wanafunzi wawili wanaomba viti, walikasirika. Kawaida tu. Sababu tumekaa na wewe miaka yote, unajiombea cheo na sisi je? Mfano mwingine, kuna wale tunawaita waheshimiwa kutoka juu mpaka MCA, hao ni waheshimiwa hao. Sisi wengine hatuna heshima ya kuheshimika. Ndio hata akiingia hapa mtaona tu. Ingia hapa mheshimiwa, utaona tu mjamaa akitolewa hapa na alikuja kanisani mapema na ameketi hapa, mheshimiwa aketi. Mimi nikiwa misa sana sana huko nyumbani, awe mheshimiwa ama nani, akichelewa kanisani atakaa huko nyuma. Msitoe watoto hapa mbele. And watoto ndio targets. Amka, mheshimiwa amekuja. Yaani mtoto sio mheshimiwa wa Mungu. And they know that. In fact, the coming Sunday, the 27th, sitakuwa hapa, nitakuwa nyumbani kwa sherehe yangu ya 25 years as a priest. So Father in charge aliamua nifanyie nyumbani pia. Aliposikia nimefanyia hapa, akasema hata mimi afanyie nyumbani. And I know waheshimiwa watakuja pale because of the Are everywhere, everywhere. I am not against impeachment, but there is a methodology and there is a way in which you talk about somebody with respect, my friends, with respect. Because you also want to be respected. What I wanted to say is this. If you want a favor from mheshimiwa, tunamuita kando ili wengine wasisikie. Tunamuita kando, mheshimiwa, nimefanya degree ya mambo hii na hii na hii ingine, tafadhali nitafutie kazi. Na unamwambia ili wengine wasisikie, wafaidike kama vile ungependa kufaidika. So James and John ni maisha yetu sisi kufanya mambo kisirisiri ili tusisikike, mwingine afaidike. I like what the Bible says in the book of Exodus. When Moses was requested by God to appoint 70 elders, and he appointed them. And Moses was asked by God, tunataka kutoa nguvu yako, roho yako, your prophecy tuitoe kidogo tuwapatie wale jamaa 70. And then they were invited to come to the temple. Two of them were not there. Meldad na Eldad hawakuwa pale. Walisahau kukuja. Lakini pia nguvu ya Musa ya Mungu iliwaendea mahali walikuwa. Joshua akaambia Musa, wale hawakuwa na sisi, ni kwa nini wanafanya unabii? Musa akamwambia, how joyful and happy it will be if all of us become prophets. If all of us can prophesy, if all of us can become preachers, if all of us can become the messengers of God, how happy it is. Sababu Musa hakuwa na ubinafsi. Ndugu zangu, leo tunaomba tusiwe na ubinafsi katika hali yote ile. Mwenye Mungu amemfaidisha kuwa na vitu fulani na kuna wengine ambao hawana kitu na unaona anahitaji hiyo kitu, msaidie. You don't become poor by stretching your hand to a needy case. You don't become poor. In fact, you become rich. You become fulfilled. If I see the needy and I don't help, what happens? I will be suffering in my conscience, my inner me will make me suffer time and again. Tusiwe kama hawa James and John, tupatie cheo. Na watu cheo kusema baada ya cheo mnataka sasa mnitumie kwa njia gani? Ndio maana Yesu alisema hivi, ukitaka kuwa wa kwanza uwe mtumishi, sababu mwana wa Mungu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia wengine na kujipeana awe kuwa fidia ya wengi. It's a challenge to all of us, dear people of God, me and you included, that we fight against this vice of self-centeredness. I, me, and myself. I, my family, and so forth. If we are men and women who are not self-centered, I think everybody will be happy, enjoying the good things that God has given to all of us. I think that will be so. Yangu ni kuomba kwamba Mungu atupatie neema na uwezo wake na Roho Mtakatifu, tujaribu kupiga hii vita ya ubinafsi, na tujaribu kutumikia wengine, na tujaribu kujitoa kama fidia kwa ufanisi wa watu wengine, sio mimi peke yangu. Mungu azidi kutubariki. Jesus, we trust in you. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni Sisi kwa Pontio Pilato, akateswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kwa njia ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki, kwa maondoleo ya dhambi, na ungamo wafu na uzima wa milele ujao.
Prayers of the faithful. On this Creation Sunday, we ask to keep our eyes focused on Christ, who has come among us, not to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. Enlightened by Christ's example and sustained by his grace, we turn to the Father as we say, Lord, renew us in your love.
Lord, renew us in your love.
For the whole Church, that guided by the Holy Spirit, she may take up with enthusiasm and courage the mission of proclaiming the gospel to every nation of the world. We pray.
Lord, renew us in your love.
For our ordained ministers who are called to continue the mission of Christ, that they may be true servants of their brothers and sisters and sympathize with the weaknesses of the faithful. We pray.
Lord, renew us in your love.
For all the faithful, that they may not seek the first places in the church, but rather take the last place and use their gifts and talents for the growth of the Christian community and society. We pray.
Lord, renew us in your love.
For our civil leaders, that they may be enlightened by the wisdom of the gospel and rejoice in the calling they have received to promote the well-being of their citizens in all honesty and integrity. We pray.
Lord, renew us in your love.
For those who suffer and are distressed because of the difficulties of life, that they may approach the Lord in prayer and receive from Him and the community the spiritual and material help they need. We pray.
Lord, renew us in your love.
For all sinners, that they may draw near to the throne of grace with great confidence, because Christ our High Priest is always full of mercy and grace. We pray.
Lord, renew us in your love.
For our missionaries, that they may be open to the working of the Holy Spirit and be filled with a great passion for God and for His people. We pray.
Lord, renew us in your love.
For all of us, that our Sunday Eucharist may lead us to see concrete ways in which we can establish better relationships among ourselves in an attitude of true Christian service. We pray.
Lord, renew us in your love.
Loving Father, we thank you for your Son, Jesus Christ, who understands us and sympathizes with our weaknesses and failures, as well as with our desire for the first places and for the power. Listen to our prayers and mold us more and more into the image of Christ, who is the first and the greatest evangelizer. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Sifa na utukufu kwa jina lako na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa wokovu, kwa uhuru wa moyo na kwa vipaji vyako tulivyokutolea. Ututakase kwa neema yako na utusafishe kwa mafumbo hayo hayo tunayoadhimisha leo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tunainua kwa Bwana, ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki Kwa sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Philip Anyolo na wasaidizi wake David Kamau na Simon Peter, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema, uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimoja, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata. Ee Bwana Yesu Kristo,
Yesu mwema, na kuabudu katika hostia takatifu, na kuungama ndiwe Muumba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uje kwangu, kwani mkosefu mimi. Na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Yesu mwema, unisikilize. Katika mabawa yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu iniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
I'm going to that side.
Kila wakati. Karibuni kwa matangazo ya leo. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, Jumapili ya 29 ya mwaka wa kawaida. Dominika ijayo itakuwa Jumapili ya 30 ya mwaka wa kawaida. Jumapili ijayo huduma za misa takatifu ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza saa 1 St. Francis. Misa ya pili saa 3 CJPD na YSC. Misa ya tatu saa 5 CWA. Leo kumekuwa na mkutano wa Baraza Kuu la Kanisa baada ya misa takatifu la pili kwenye ukumbi wa shule. Kikundi cha Divine Mercy Self-Help Group inawatangazia kuwa watakuwa na help desk leo pale nje ya kanisa. Yeyote angependa kujiunga nao wanaombwa kupitia kwenye help desk baada ya kila misa takatifu kwa maelezo zaidi. Leo kutakuwa na kuabudu Ekaristia Takatifu na itaongozwa na kwaya ya Mtakatifu Veronica kuanzia saa 10 jioni. Kesho itakuwa Mashujaa Day na misa takatifu itaanza saa 2 asubuhi. Jumamosi ijayo kutakuwa na semina ya wajane wote hapa kanisani kwenye preschool hall kuanzia saa 2 asubuhi, kisha baadaye misa takatifu. Jumapili itakuwa World Priest Day na sisi kama parokia tutasherehekea mapadri wetu kwa kazi nzuri. Kwa hivyo kutakuwa na mchango wa pili leo ikiongozwa na Marriage Encounter. Jumapili ijayo tarehe 27 mwezi huu kutakuwa na Maria Concert kuanzia saa 8 mchana bila malipo. Kwaya zote zitahusika, nyote mwakaribishwa. All the youth and YCA members are encouraged to join and participate actively and fully during Mass. For further clarification and guidance, reach out to their moderator, Franklin, or their trainer, Teacher Olo. Kamati Kuu ya Kanisa, yaani Church Executive, ikiongozwa na Baba Paroko, itakutana na wanachama wote wa jumuiya ya St. John Paul II tarehe 3 mwezi wa 11 saa 8 kamili mchana. Tarehe 17 mwezi wa 11 ndio siku ya mavuno, Harvest Day, katika parokia yetu. Wakristo wote wanaombwa kujiandaa ili kumtolea Mungu shukrani kibinafsi na kama familia. Mwezi huu wa Oktoba ni wa Breast Cancer Awareness. Dispensari yetu ya Divine Mercy inawatangazia breast cancer check-up kwa shilingi 800 kwa wanawake wote wa miaka 25 na kuendelea, na PSA levels kwa shilingi 800 kwa wanaume wote kuanzia miaka 45. Nyote mwalikwa. Wakristo wanajulishwa mipangilio ya ROP 2024 inaendelea na malipo kwa wavulana itakuwa shilingi 12,000 na kwa wasichana itakuwa shilingi 9,000 pekee. Wakristo wanaombwa kuandikisha watoto wao kwa wingi na pia kujulisha marafiki wao. ROP itaanza tarehe 6 mwezi wa 11 hadi tarehe 16. Nyote mwakaribishwa. Kwa maelezo zaidi tembelea meza ya CLA. Tarehe 8 mwezi wa 12 itakuwa Family Day ya Mary Immaculate Church Outstation ya Divine Mercy Church. Nyote mwalikwa tusherehekee siku hii pamoja kama familia moja ya Divine Mercy. Tangazo la tanzia. Tunatangaza kifo cha mwenda zake Gilbert Ouna Babake Beatrice Ouma, secretary wa St. Victor Junior, PMC animator na pia mwanachama wa CWA. Misa ya wafu itakuwa Alhamisi tarehe 24 mwezi huu kuanzia saa 1 jioni. There is an environment conservation initiative done by our youth and there is a video created to emphasize on same. Let's be patient and watch. Muwe na wiki yenye mafanikio.
Sifu Yesu Kristo. Okay, nimesimama hapa kwa niaba ya CWA CMA na organizing committee of the whole program. Yangu ni kufahamisha kidogo mpango tulio nao. Kwa vijana, the boy child. Tunajua ni most of the times ni circumcision, but there is also a mentorship program. But kwa watoto wasichana, we also have a special program for them. Number one, we want to mold a girl, a responsible girl, a girl or a boy who is assertive, mwenye akiingia high school, mwenye akiwa kwa society, they'll be able to say no from peer pressure to drugs and substance abuse. We also want to bring them up in such a way they'll be able also to say no to sex, promiscuity, LGBTQ, and all those social evils in the society. Programu yetu itaanza on 6th to 16th November. Malipo tunaona hapo kwa screen. Kwa hivyo tunawaomba mtuletee those preteens na teens. Our target group ni age 12 years all the way to 19 years. Tutakaa for 10 days na we assure you when they're coming back, they'll be molded very well, they'll be all rounded na watakuwa kwa manufaa kwa jamii. Tumsifu Yesu Kristo.
I am Jennifer Njoroge, a member committee of Harvest year 2024, ambayo tunakuanga nayo kila mwaka, na mwaka huu imekuja kwetu tarehe 17 mwezi ujao. Theme ikiwa Proverbs 3:9-10. Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of all your crops, then your barn will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. Ombi letu ni kwa jumuiya zote na pia groups zote za kanisa na families, tuweze kujiandaa vizuri ndio hii siku itakapofika tarehe 17 tuletee Mungu mavuno yetu, harvest zile tunatoa kwa kazi zetu, kwa sababu huku Nairobi hatuna mashamba. So ile harvest ni hustle yako katika ofisi yako, katika biashara yako, tumletee Mungu hapa katika hekalu lake. Na hiyo yote tutakaojumlisha, tutaweza kusaidia wenzetu katika outstation, our sister church wako na mega projects ambazo zinaendelea, tuweze kuwapiga jeki, tusonge mbele pamoja. Pia naomba mwajulishe wenzetu wa Kristo, maybe hawako hapa, tuweze kujiandaa vizuri na hiyo siku ya tarehe 17 mwezi ujao. All the best and may God bless you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hakika Mungu wetu ni mwema. Nimesimama hapa kwa ajili ya tangazo ambalo tulipatiwa. Sunday iliyokuwa tuliweza kuambiwa ya kwamba tutakuwa Sunday inakuja itakuwa ni siku ya kuwasherehekea na kuwaombea mapadri wetu. Na sisi kama parokia tumepewa nafasi ili tuweze pia kuwa na nafasi ya kushukuru mapadri wetu ambao wanatuongoza kila wakati. So leo tutakuwa na mchango wa pili ili.
Wanatufanyia kila wakati. Kwa hivyo wakati huu tutajiandaa na tunaomba tuweze kutoa kwa ukarimu. Karibuni sana. Kwaya wetu, taomba mtupatie wimbo. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki, awatendee mema, na zaidi ya yote tuendelee kuwaombea mapadri wetu, na Sunday tutakuwa na sherehe. Karibuni sana.
Asante, asante. Tutaimba wimbo wa taifa stanza moja peke yake. Tusimame. Leo ni siku ya mashujaa. Ee Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Asanteni sana, kuwe na siku njema ya mashujaa, hata mkiwa mko na njaa, hata ikiwa kuna shida, Mungu atajalia neema zake. Tufanye watu wa about, let's be peaceful. Let us be peaceful and share what we have with one another, because we are, as it was said,